Na Baba, nifundishe kusamehe, nifundishe kuachilia, maana msamaha una nguvu. Eh. Yeah. Eh. Maana msamaha una nguvu. Eh, yeah. Nilijua ni haki yangu kulipiza kisasi, nilihisi ni bora nikumbuke maumivu, lakini Roho wako akanigusa na neno lako lukanena moyoni mwangu, achilia nawe utaachiliwa, samehe nawe utasamehewa. Ni rahisi kwa ulimi kusema, lakini ni neema tu ya msalaba.
Nguvu ya msamaha iko ndani yako Bwana, ulinisamehe hata nilipokuwa mwovu. Nifundishe kusamehe kama ulivyonisamehe, nifundishe kuachilia kama ulivyoniachilia, maana na mimi nina deni la kusamehewa. Kwa kipimo nilichowasamehe wenzangu, ndicho nitakachopimiwa nawe Bwana. Nijaze na huruma zako.
Yeah. Nilijikwaa na kukosa, watu wakaniona hafifu. Niliwahi kumshika mtu moyoni mwangu, nilikuwa na hasira na uchungu moyoni, lakini niliposoma neno lako moyo ukanyamaza. Petro aliuliza, tuwasamehe mara ngapi? Ukamjibu, sio mara saba, bali saba mara 70. Ni zaidi ya hesabu, ni hali ya moyo, ni njia ya kupokea rehema zako. Niliwaona waliokosea kama madui, lakini sasa naona ni daraja la neema, kwa sababu nisiposamehe mimi pia sipokei msamaha wako. Sasa naachilia, sitaweka kisasi moyoni, naenda mbele zako Bwana, naweka mizigo chini ya msalaba. Yeah.
Nguvu ya msamaha iko ndani yako Bwana, ulinisamehe hata nilipokuwa
si wa kusamehe.
Nifundishe kusamehe kama ulivyonisamehe, nifundishe kuachilia kama ulivyoniachilia, maana na mimi nina makosa moyoni na ninahitaji rehema zako kila siku. Bwana, nijaze na huruma zako.
Nifundishe njia zako, Baba wa upendo.
Yesu, msamaha wako ni wa ajabu kwa waliotukosea, tunasamehe kwa waliotudhulumu, tunawaombea.
Na kwa moyo mnyenyekevu tunasema samehe, samehe kama Yesu alivyosema. Na, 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 na. Na, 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 na. Kama Yesu alivyosema.